La Viwanda Vidogo SIDO mkoani Mtwara linawahudumia wajasiriamali wadogo wa bidhaa mbalimbali takriban 1500, ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu mbalimbali ya kukuza mitaji na kupanua wigo wa masoko. Kwa sasa SIDO wameingia makubaliano na kampuni ya ScanCode Tanzania kwa lengo la kutoa huduma ya QR code katika bidhaa za wajasiriamali hao, huku wakianza kutoa elimu ya faida za huduma hiyo, kama anavyoeleza kaimu meneja wa SIDO Mtwara, Ramla Dongwala.
Makubaliano hayo yataenda kuwasaidia wajasiriamali wengi wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla ili kuziongeza thamani bidhaa zao, kwa sababu tunaenda kwenye ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo kama ni ulimwengu wa kidigitali, ni kwa wajasiriamali sasa kutumia teknolojia ili kuweza kukuza biashara zao. Na moja ya teknolojia muhimu kwa wajasiriamali wadogo ni hii ya kutumia barcode na QR code.
Baadhi ya wajasiriamali ambao tayari wameanza kupatiwa elimu ya matumizi ya QR code kwenye bidhaa zao wakaeleza namna itakavyowasaidia kuepuka kuibiwa biashara zao kwa watu wanaosambaza bidhaa feki.
Biashara yangu mimi ili niweze kuuza ndani ya Tanzania au nitoke nje ya Tanzania, lazima niwe na hiyo nembo ya QR code. Kwa hiyo nilichojifunza hapa kupitia hii biashara, natakiwa niweze kuweka hiyo nembo ili niweze kuuza biashara zangu.
Tumejifunza namna ya kudhibiti bidhaa zetu zisiibiwe na tunapunguza uwezekano wa kuwa na bidhaa feki nyingi. Biashara yangu bado ndogo, kwa hiyo nimekuja hapa ili niweze kupata elimu zaidi ya kufanya biashara yangu iwe kubwa zaidi.
Lengo la kuweka barcode na QR code katika bidhaa ni kuondoa udanganyifu masokoni na pia kuondoa udanganyifu kwa wafanyabiashara wote na kutambulisha bidhaa zako kwa watumiaji wa bidhaa hiyo.
Nao wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa watanufaika na huduma ya QR code kutoka ScanCode kwa lengo la kuimarisha usalama wa bidhaa zao. Hizi ni update za Khomein Online TV. Jina langu naitwa Ramla Masali. Tufuate katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok. Endelea pia kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Khomein Online TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.